Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Muonyeshe mahaba muda wote, kwani huyo ni wa kwako. Hapa tutazungumzia kona nyingi ambazo mwanamke unatakiwa kuchakalika nazo ili kuonyesha penzi kwa mume wako. Wanawake mnajisahau sana, hasa mkishaingia kwenye ndoa. Mnajiona maisha mmeyapatia, kumbe ndoa ina mambo mengi mbali ya tendo la ndoa. Hebu jiulize yafuatayo, huenda yakakusaidia katika kuimarisha ndoa yako. Je, umeshawahi kumpelekea mumeo kazini? Je, una tabia ya kumuosha miguu mumeo? Mara ya mwisho kumfanyia usafi mumeo ni lini? Je, unamuita mumeo kwa jina gani? Je, wewe ni kitulizo chake au ni kero yake? Je, akichelewa kurudi unampokea vipi? Kumpeleka au kupelekea mume chakula kazini. Hapa tunaongelea zaidi ya mama wa nyumbani ambao majukumu yao makubwa ni kuangalia nyumba na hawajaajiriwa wala hawana shughuli ya kutoka asubuhi kurudi jioni. Unajua, ukimzoesha mume chakula chako na ukawa unapika kwa umaridadi, sidhani kama atatamani kula mgawani. Pia jitahidi asubuhi ale chakula kilichopikwa kwa mikono yako, na kama una muda mchana mpikie chakula mpelekee kazini. Sio kila siku ale kwa mama ntilie, wakati anaacha pesa ya kutosha. Niamini, akizoea mchana unampelekea chakula, hata kaa ale kwa mama ntilie kamwe. Na hata kama unaumwa au umesafiri, atapata tabu sana kula chakula kisichopikwa na mtu mwingine, na hiyo ndiyo raha ya ndoa. Kumuosha miguu. Achana na kumfinyia usafi au kumfanyia usafi mwingine unaojua utamu wa kuoshwa miguu na mumeo. Haya sasa wanawake, vitu vingine mnaviona vya kawaida sana, ila vinawachanganya sana wanaume. Hata mara moja au mbili kwa wiki, kuwa na tabia ya kumuosha miguu mumeo, na kama miguu inanuka, leo nitafundisha tiba yake. Namna ya kumuosha miguu mumeo. Uwe na vitu vifuatavyo. Kwanza, beseni, maji ya vuguvugu, brush na sabuni, wembe au nail cutter, kitambaa au taulo laini. Anza kwa kumkata kucha vizuri, kisha tia maji yako ya vuguvugu kwenye beseni ili akikanyaga asipate dhahma. Paka brush yako sabuni, kisha anza kumsugua kucha, kisha visigino na sehemu zote za miguu. Msuuze na mkaushe kwa kitambaa chako au taulo. Kama ana tatizo la kunuka miguu, fua soksi kila siku. Fua viatu au kuhakikisha vimekauka vizuri. Ukishamaliza kumwosha miguu, tafuta maganda ya limao, changanya na mafuta ya nazi, kisha mpake kwenye sehemu zote za viungo vya miguu kwa dakika 3 mpaka 5. Niamini, hutakaa usikie tena tatizo la kunuka miguu. Jitume, utumike, michepuko yaibike. Niwatakie utekelezaji mwema kwenu wanandoa wote. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu. Asante na karibuni tena.